Tumeamua tuusaidie kuanzisha. Kwa hivyo tumeanza wiki iliyopita kampeni mpya, mlikuwa hamjatusikia muda mrefu, kampeni mpya inayolenga kufufua mchakato wa katiba ili tuanze tena kazi. Na tumefanya hivi kwa sababu maneno ya Mheshimiwa Rais ingawa ni mazuri sana alipozindua Bunge, tumegundua, ila sasa inabidi nitumie maneno mazuri, maana ningetaka nitumie maneno mabaya ningesema ni maneno hewa. Sasa maneno ya rais hayawezi kuwa maneno hewa, ni maneno yenye uzito mdogo. Kwa maana gani? Ametamka tunajua tuna kiporo cha katiba. Sasa waziri wake wa katiba alipaswa kuchukua maneno hayo ya rais akayaingiza, akayakonvert kwenye mahesabu, yakapelekwa kwa Dr. Philip Mpango kama bajeti ya kufufua upya mchakato wa katiba. Waziri wa Katiba na Sheria nadhani alichelewa, hakufanya hivyo. Hakuna senti moja iliyopangiwa kwa mwaka 2016-17 ufufuaji au ufanyaji wa chochote kwenye mchakato wa kuelekea kupata katiba mpya. Kwa hiyo hata referendum, hata kura ya maoni haiwezekani kufanyika bila chokochoko. Chokochoko kwa maana nzuri, eh? Maana chokochoko inaweza kuwa kitu kibaya, eh? Chokochoko inaweza kuwa kitu kibaya. Mimi nimesoma isimu katika Kiingereza, Kiswahili na Kifaransa. Kwa hivyo najua matumizi ya maneno. Sasa kwa kuwa tumeanzisha, tumelianzisha kama nyie vijana mnavyosema, tumelianzisha. Tuna kazi ya kuhamasisha watu wa kujiunga mkono na sisi ili ujumbe huu wa kulianzisha tuupenyeze kwa watu wengi iwezekanavyo, ikiwezekana kwa Watanzania wote milioni 45 na nje ya mipaka ya Tanzania, kwamba Tanzania imeanzisha tena mchakato wa